Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania Madeni Kipande kutokana na kuwepo kwa malalamiko ya wadau kuhusiana na utendaji kazi za bandari unaodaiwa kutokuwa na uwazi, hususan hasa katika utoaji wa zabuni. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Kumekuwa na kuchelewa kutoa barua inayohusu maamuzi hayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Sitta amesema amemsimamisha kazi Bwana Madeni mpaka hapo tume aliyoiteua itakapokamilisha uchunguzi wao kuhusiana na uendeshaji wa zabuni ambapo umekuwa na utaratibu usioridhisha na usiri katika shughuli mbalimbali za mamlaka hiyo pamoja na ubadilishwaji wa majina ya kamati za kutathmini zabuni. Aidha, Bwana Sitta amemteua Awadh Masawe ambaye awali alikuwa meneja wa mamlaka ya bandari kushika nafasi iliyoachwa na Bwana Kipande mpaka hapo tume itakapokamilisha uchunguzi wake.
Hakuna uwazi, kuna dalili za ubabaishaji. Kamati za kutathmini zabuni, majina ya watu yanabadilika badilika.
Waziri Sitta ameteua tume ya watu sita ikiongozwa na mwenyekiti jaji mstaafu Augusta Bubesh kwa ajili ya kuchunguza malalamiko hayo. Tume hiyo imepewa wiki 2 kukamilisha uchunguzi huo.
Watatenda haki, yani watachunguza tu bila kufanya uonevu wowote. Ni muhimu sana taratibu zetu za zabuni katika bandari ziwe wazi, ziheshimike duniani kote, kwa sababu miradi ni mikubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.